It's up, uko vizuri, uko fresh, afya njema. Leo tutakwenda kuangalia mambo ya kuzingatia ili uweze kupata mafanikio unayohitaji kuyapata. Kumbuka, mafanikio hatapatikana kiwepesi wepesi tu. Kuna mambo itabidi uyazingatie ndipo utaweza kupata mafanikio makubwa. Huenda unatamani kuwa msanii mkubwa, huenda unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, huenda unatamani kuwa kiongozi mkubwa. Bila kuzingatia haya, huwezi kufikia hiyo ndoto ulionayo au huwezi kuyafikia matamanio ulionayo. Jambo la kwanza la kuzingatia, unapaswa kufahamu kwamba jukumu la mafanikio ni lako wewe mwenyewe. So usimbebeshe mtu mwingine jukumu la mafanikio yako. Kuna wengine mko wakitegemea ndugu zao, aidha ni baba, mama, shangazi, mjomba, kaka, dada, rafiki au hata mtu mwingine tu, mko ukimtegemea kwamba akusaidie kufikia mafanikio. Mtu mwingine anaweza kuchangia mafanikio yako kwa 10% tu, lakini 90% zote zipo juu yako. Sasa ni jukumu lako wewe. Kama unaweza kupambana hizo 90%, hiyo 10% haiwezi kuangusha hata kidogo. Jambo la kufanya, mtegemee Mungu, fanya kazi kwa bidii, jitoe mhanga, uhakikishe unatimiza hizo 90%, hakika utaweza kufikia hayo mafanikio unayohitaji. Kitu cha pili, acha kutumia vyakula vyenye mafuta mengi na kemikali nyingi. Sasa watu wengi tumekuwa tunatumia vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye kemikali nyingi. Mwisho wa siku afya zetu zimekuwa zikipata udhaifu, tumekuwa tukipata magonjwa ya ajabu ambayo yamekuwa yakituzuia tusifikie mafanikio makubwa. So kama unataka kufikia mafanikio makubwa, unapaswa kuwa na afya njema. So ili uwe na afya njema, huna budi kufuata kanuni na taratibu za kiafya. Kula vyakula visivyo na mafuta mengi, lakini pia epuka kunywa vinywaji vyenye kemikali nyingi. Pombe punguza, juisi, soda punguza. Baada ya kunywa vitu kama hivyo, ni afadhali ukanywa maji. Kwani usipokunywa soda huwezi kufa, usipokunywa juisi huwezi kufa, usipokula vyakula vyenye mafuta mengi huwezi kufa. Kitu cha tatu, soma vitabu. Vitabu ni hazina kubwa. Kwenye vitabu kuna suluhisho la kila matatizo na changamoto unazopitia. Kupitia vitabu unaweza kutatua matatizo yote ambayo unaona ni changamoto kwako. Kumbuka, tatizo lote leo unalokutana nalo leo, kuna mtu ambaye ashapitia tatizo kama lako na kuna ambao ameshaandika vitabu vinavyohusiana na tatizo kama hilo lako. So ukisoma kitabu utapata njia za kulitatua tatizo hilo linalokusumbua. Kitu cha nne cha kuzingatia unachopaswa ukifahamu, usiwe mraibu wa mitandao ya kijamii. Usitumie muda wako vibaya. Watu wengi tumekuwa tunajisahau, tunatumia muda wetu vibaya. Tumekuwa tunafanya mambo yasiyoeleweka mtandaoni, tunajibu komenti, tunajibu posti zisizokuwa na kichwa wala miguu. Kwa muda mwingi tunashindwa kufanya mambo yetu kwa ufanisi mzuri kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii. So ili uweze kufikia mafanikio makubwa, usipoteze muda wako kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii kweli unaweza kuitumia, lakini usiwe mraibu. Unapokuwa mraibu wa mitandao ya kijamii itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Kwa maana muda wote una simu yako na utatamani muda wote uwe mtandaoni. Hasa kama muda wote uko mtandaoni utashindwa kufanya uzalishaji, na kama ufanye uzalishaji ni vigumu sana kufikia